Mwamuzi wa kati ni James Andrew, anasaidiwa na Miraj Kaniki pamoja na Nasoro Changa. Hiki ni kikosi cha Stand United ambacho kinakwenda kuanza leo. Ismail Salehe yuko langoni, Musa Christian, na hawa ni TMA Stars. Karibu Taban, wapiga ngoma hawa wamekuja kusapoti timu. Si rahisi kutambua ni mashabiki wa timu gani. Karibu sana Azam Complex, karibu katika burudani ya nane bora za ligi daraja la kwanza. Yuko kwa nafasi nzuri Makez Ramadhani anaingiza cross, cheza heda ile, bado iko ndani ya box na kipenga cha mwamuzi kinasikika. Edward Amos amemchukua, amekubali kuondoka, anaingiza cross ndani ya box kule, wanakaa vizuri TMA. Alikuwa ni Innocent Malia, wanasetiana kwa uzuri Stand United onside, anaingiza mkwaju wa moja kwa moja na kwenda kucheza Emmanuel Daud, lakini mlinda lango Emmanuel amekwenda kukataa jaribio ambalo alikuwa amelifanya. Andrew William ingiza cross ile ndani mle, bado imo. TMA anajiweka salama, pango utapangika. Mahimbo amepoteza mpira ule, watafanyaje Stand United sasa kwenda kutengeneza nafasi nyingine? Achia mkwaju leo, kipa ameicheza na kuipotezea direction, aliachia mkwaju, lakini jitihada za mlinda lango Keroro, mzuka uko juu sana, ni kawaida kwenye football. Hii ni sabu ya lazima. Control iko kwa Edward Amos. Amos anaingiza cross ile, inakamatwa na mlinda lango Emmanuel Daudi. Kocha mwenyewe shangaa nini kile. Chia mkwaju wa mbali ule imekuwa nyepesi sana kwa Ismail Saleh. Hapa pamekucha sana kukitafuta kile wanachokitaka. Hakuna upande ambao unaweza ukawa na utulivu kama ubao unasoma bila bila, kwenda juu juu, katupwa nje. Upeleka mpira ule Ramadhan Salum Ramadhan, nafasi kwa TMA lakini inaharibika. Wamepoteza mpira ule TMA, nini watakifanya? Nafasi nzuri, achia mkwaju ule, unakuwa ni goal kick. Ni mkosaji haswa Jafar Maneno Abdul. Ni mara ya kwanza unawaona kwenye shambulizi ambalo lina harufu ya hatari. Imewekwa pembeni kule, inaingizwa cross moja nzuri mno, unganisha ile, kataa kipa, bado inafasiwa, lakini jitihada za Ismail Saleh zinaweka salama Stand United. Chama la wana alifanya kazi sana David Pancras Royendela, akaireceive bila kuipoza, bila kuwa na mambo mengi, akaunganisha. Team captain ingiza mpira ndani ule, nafasi hapa kwa TMA, lakini wanakaa vizuri Stand United. Na ni 45 za kwanza zikikamilika katika uwanja wa Azam Complex. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha pili kutoka Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hii ni nane bora ya ligi daraja la kwanza ikiwakutanisha Stand United na TMA Stars. Ni mchezo wa kwanza kati ya mechi mbili za nusu fainali siku ya leo. Nafasi kwa Stand United, achia mkwaju ule, inakuwa ni goal kick. Hesabu zimekwenda vibaya. Chonga ile kipa anaitema, lakini wako salama. Oh, kama anaipiga vile kaiacha, anatumbukizwa ndani ya box huku. Stand United bado wako nafasi ya kupata chochote, inakuwa ni goal kick.
Kwa jaribio zuri sana wanalifanya Stand United, jaribu kufanya mpango hapa, ni seti pembeni huko na imefika kwa aliyemtaka Andrew William, anaingiza cross ile bado imo ndani ya box, lakini anakaa vizuri. Hata hivyo mwamuzi anasema hapana, mpira ulikuwa tayari nje huo. Na flow kuachia mpira ule ndani ya box, inaunganishwa bado nafasi kwa TMA, gonga heda lakini hakufanikiwa kuicheza. Nini atazalisha kutokea upande huu? Ramadhani Salum Ramadhani ingiza cross lo! Boss, nipo hapa, ulizeni kipi mnahitaji, semeni na mimi. Watu wametangulizwa hapa. Ilizalishwa cross nzuri kutoka kwa Ramadhani Salum Ramadhan, akuwa na hiana David Pancras Rweyendela, akaiendea pale pale, akusita akaitokea, alitegea tegea beki Mackenzie Ramadhan, akamwachia mtihani Ismail Salem Linda Lango Stand United. Michael Johnson nguli hapa, unaweza ukacheza sana lakini ukishindwa kutumia nafasi ulizopata, yule uliyemchezesha sana atakufurahisha. Modric Sebao naipeleka mwenyewe, ameitema second ball, lakini inakuwa ni kona. Mpango mwingine tena unaanzishwa, inaingizwa cross ndani ya box, anaipunch Manuel Daudi Keroro. Shuka chini kusikilizia maumivu. Ni vipi na mkera Irene Kishiwa, shabiki wa Stand United, chama la wana kutoka Shaytown. Imefika, ameiweka kwenye njia, nini kitatokea? Ingiza cross ile, lakini inakuwa blocked. Bado inalazimishwa kuingia ndani ya box on the left scoreboard Stand United, lakini line tu anasema no, weka boli pale akaanzishe United kwamba tunaweza tukapata goli. Cross nzuri ikablock kwenye kichwa cha mchezaji wa TMA, lakini bado kukawa na safari. Hapana, marejeo ya mpira ulianzia ukagonga kichwa hapo, kaanza kuondoka. Ilikuwa ni onside, ilikuwa ni onside wakati mpira unatoka kwenye kichwa cha mchezaji. Mwondoshwa mpira ule, amejitangulizia kwa uzuri sana, nafasi ya pili kwa TMA, lakini kipa amekwenda kuokoa jazi Ismail Saleh. Kwa roho ngumu akatumia mguu wake. Look at that. Ilikuwa ni move nzuri ametengeneza TMA, lakini hesabu za mlinda lango baada ya kuona walinzi wake wameshindwa hili, akaona ajitokeze tu. Ni yule yule David Pancras Rweyendela alikuwa anaenda kwa Salim. Mabadiliko yanafanyika upande, anakwenda nje safari hii ni Malia. Kwa kwenye miliki William amemkabidhi kipa ama afisa usalama, yote yanawezekana kwa AKA. Cheza heda ile ambao nafasi anaipata, lakini anaikamata Keroro kwenda kulazimisha ule mpira. Haya, amepenyezwa pasi nzuri sana David Pancras. Pancras! Huyu jamaa ni hatari, anahitaji kuangaliwa sana. Tazama, hakuwa na mambo mengi baada ya kujisetia. Ingizwa ndani kule, cheza heda ambayo inakuwa ni goal kick kwenda nje. Sabu za Pascal Peters kukaa vizuri, vinginevyo alikuwa katika eneo zuri sana ambalo tumeshuhudia anapambana vita kali kweli ya kuhakikisha mpira wanao Stendi. Amelazimisha kupita na delay kwa chia, weka mkwaju ule. Oh, what a goal! Wana level scoreboard kwa bao moja la kikatili. Ilikuwa ni kama mzaha mzaha. Alidrive Kim Chuma, amekwenda kupiga bonge moja la bao. Chama la wana Stand United, zikiwa zimesalia dakika 5 kuzihesabu zile dakika 90 za mchezo.
Ana level scoreboard Tanzania Military Academy Sports Football Club.
Goal for Stand United scored by player jezi namba 2 Kimu Juma. Goli kwa upande wa Stand United ikifungwa na mchezaji jezi nambari 3
Tazama, ilianzia hapo kama anaupoteza vile, akaachia bonge moja la mkwaju, ikawa ni mtihani kwa Emmanuel Daudi Keroro.
Juma.
Safari hii ilikuwa ni bora zaidi kwa Kimu Juma dhidi ya Emmanuel Daudi Keroro. Azam Complex Stadium anawaambia mimi hapa tupo. Moja kati ya mabao mazuri kufungwa katika michuano hii ya nane bora ligi daraja la kwanza, ambaye yeye moja moja hii inamtosha. Anajaribu kuachia mkwaju mwingine, anakuwa ni off target.
Muda nyongeza ni dakika
Unarushwa huu, ni kama kona vile, uko ndani ya box Stand United, kama anajipalia hivi na kwa mpira ule inakuwa ni goal kick. Dakika 90 zimemalizika, scoreboard imeishia kuwa ni kwa utaratibu na kanuni za mashindano haya. Haishi ngoma hapa, itakwenda 120 hii, dakika 30 nyingine zipo.
In player jezi number 8 Sharifu Hamza. Mabadiliko kwa upande wa
Kigoma kinapigwa kimenoga kwelikweli. Stand United chia mkwaju leo mbali, cheza ndani. Oh, second one! Bila shaka line amesema hapana. Pasi inaanzia kutoka hapo, kabla mpira hujatoka, unapoenda kuguswa yeye akazidi kidogo tu. Wameuchopu mpira ule uingie kwenye box, cheza heda ile.
jezi namba 11 Gabriel Singo in player jezi namba 31.
TMA hao imeongezwa dakika moja tu kukamilisha dakika 15 za kwanza katika 30 zilizoongezwa. Ingiza ndani ya box, pita nao heda ile, lakini inakuwa ni goal kick. Zile dakika 15 kati ya 30 zilizoongezwa zimekamilika. Kuna timu ambayo imebadilisha chochote na shughuli ndio imeanza hivyo. Napelekwa nyingine tena ikiwa juu juu safari hii. Bado mpango kazi unaendelea. Nini watafanya TMA? Ni Stand United wanaotafutwa, ingiza mpira ndani, anakwenda kupachi Ismail Salehe. Anagagaa kwa maumivu mlinda lango Ismail Salehe anampa ujumbe mwamuzi kwamba mimi nimeumia. Kwenda tana katika cross hii, kaenda kugusana na mchezaji wake, amini mchezaji mpinzani wake hapa, kwenda kukutana na mwili. Meingizwa ndani ile, anaikataa, bado nafasi kwa Stand United. Anatafanya nini? Au ni wakumpa na amevurugwa. Kwa matokeo yake amecheza foul. Chelewa kufanya maamuzi, kadi ya njano. Stand United wanakaa imara, bado achia mkwaju urefu ya goli ile, lakini anakwenda nje. Aliachia mkwaju mzito mzito, si masihara. Ni Brown Raphael Richard. Haya, washikaji hao ambao wameamua kuifanya outing mchezo huu wa nusu fainali na wameonana kwa uzuri. Ramadhani Musa tena, mpira ni kwa Andrew William, ingiza cross ile, cheza leo. Sasa ni rasmi, wamekubali shughuli, wamekubali shughuli. TMA Maulid Fadhili amelitafuta sana bao na amelipata, na ni bao ambalo linakuwa la kuongoza katika dakika 15 za pili za dakika za nyongeza zile 30.
Ujumbe mzuri ni kuanzia kwa mashabiki waliopo Azam Complex, lakini maumivu ni kwa Emmanuel Daud Keroro.
Goal for Stand United scored by player jezi number 32, ikiwa limefungwa na mchezaji jezi nambari 32 Maulid Fadhili.
Chama la wana ilianza hapo, akatumbukiza cross ya Andrew William, ikawa ni umaliziaji mzuri sana, kichwa cha kikatili.
Stand United 2, TMA Stars 1.
Maulid Fadhili anapiga hatua moja mbele na wenzake wa chama la wana kuielekea fainali ya nane bora za ligi daraja la kwanza 2023 hapa Dar es Salaam. Hili ni benchi la TMA, hali ni tete, hawako kwenye hali nzuri, wamesimama Jamukaya, wana uhakika na safari yao ya kwenda fainali. Brown Raphael ameseti mpira ndani ya box, inasetiwa cross, nafasi nzuri. Oho! Ilikuwa ni nafasi adhimu na nzuri ya kipekee, ilikuwa ni haraka ambayo ya kuzingatia hesabu zake, amai kupita Mtibwa pia. Mashabiki wape magoli tu unapokuwa uwanjani, mikono shavuni, huruma huruma, benchi la TMA. Mlinda lango amepewa kadi ya njano Ismail Saleh. Ni full time baada ya 1-1 dakika 90, lakini sasa ni 2-1 ya dakika 30 za nyongeza. Ni shangwe iliyoje kwa vijana Stand United wa kuinua kocha yao akiwa serious, akisisitiza yale yanayomtoka moyoni mwake. Hakika ilikuwa ni ndoto yao kucheza fainali. Wana hali gani Shinyanga huko? Stand United chama la wana, anawaambia inukeni. Juma ambaye alifunga bao la kusawazisha kabla ya Maulid Fadhili kuja kuwapa bao la pili. Wamefurahi wana Shinyanga, wamefurahi mashabiki wa Stand United hapa, ni furaha iliyoje! Wana uhakika kusonga TMA. Hoi bin Taban ni shabiki wa Stand United bila shaka, wanachapa hawa si wa Kongo, ni Jamukaya kutoka Shinyanga, kutoka Shy Town. Stand United chama la wana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.